Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Pamekuwa na hali ambayo sio poa na ya sintofahamu katika penzi la Harmonize na mpenzi wake Sara baada ya aliyekuwa mpenzi wake wa zamani wa Harmonize Jacqueline Wolper kuingilia kati. Na hii issue imeanza kuzua utata baada ya Wolper kusikia kwamba mpenzi wake Harmonize ambaye ni Sara ana mahusiano ya kimapenzi na mlinzi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mwarabu Fighter. Na alichokijibu Wolper alisema kwamba yawezekana Sara amemchoka Harmonize and that's why ameenda kumtafuta mwana mwingine, kwani ni kawaida yake kulea wana na kuwaacha. Na issue hiyo baada ya Harmonize kuisikia katika page yake ile ya Instagram, Harmonize alimjibu Wolper vikali sana, na ni baada ya kile alichokiandika Wolper katika ukurasa wake ule wa Instagram baada ya kusikia kwamba Harmonize amezinguana na Sara. Wolper aliandika na kusema kwamba eti usalama hupo huko, akiashiria kwamba kule kwa kina Harmonize kuna shida gani, maana alisikia kwamba wamezinguana. Na Harmonize yeye alimjibu katika page yake ya Instagram akaandika pale chini na kumwambia kwamba zinaitwa hasira za fundi cherehani Mchaga. Sasa jamani, Sara wa watu na huyu dada, nani ni mlezi wa wana? Na akaweka wazi idadi ya wanaume 11 ambao tayari wamekwisha tembea na Wolper. Alimtaja wa kwanza ni Dallas, wa pili ni Mkongo, na watatu ni Simba, wa nne ni Makochali, namba 5 ni G Modo, namba 6 alikuwa ni Chidi Mapenzi, namba 7 alikuwa ni Konde Boy ambaye ni yeye peke yake, na namba 8 alikuwa ni Chazi Baba, namba 10 ni Brown, namba 11 alikuwa Amin, namba 10 alikuwa ni Engine, na namba 11 wa mwisho ni Juma Jux. Na kumalizia kwa kusema ya kwamba hebu nisaidie kuwatagi kikosi cha B na C, wacha niende zangu Mwanza tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2018. Na hicho ndio kitu ambacho kimemake headline mpaka sasa. Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section. Na ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda weza kuinda the Clouds Man, na hii hapa The News TV.